Mambo vipi?
Poa.
Uko poa?
Niko poa.
Uko tayari kuhesabiwa tarehe 23?
Ndiyo, niko tayari.
Utahesabiwa na kaya yako peke yako?
Nitahesabiwa na familia yangu kabisa.
Kabisa. Okay, nitajie faida tatu ambazo unazifahamu za sensa.
Faida tatu ambazo nazifahamu, ya kwanza kabisa, nitakapohesabiwa mimi na familia yangu, nitaingia moja kwa moja kwenye bajeti ya serikali. Kwa hiyo nitakuwa najulikana kwamba mimi na familia yangu tuko wangapi, na hata ikitokea kuna mambo ya vyandarua, misaada mbalimbali inayotoka kwa serikali, tunakuwa tunasaidiwa kwa sababu ya kujulikana idadi ya Watanzania.
Pambano limemalizika, refari amesimamisha pambano.
Ndio hayo tu.
Sawa. Bwana, kuna mambo mengi ambayo yanaendelea Tanzania sasa hivi, especially kwa wanawake kuongeza shape, kuongeza mionekano.
Hebu tupe uhondo, itasimamaje?
So kuna mtu aliniambia wanawake mnapenda kuongeza shape.
Au ni uamuzi wa refa?
Wewe ni miongoni mwa wanawake ambao wanapenda kuongeza shape?
Nina?
Wewe ni miongoni mwa wanawake ambao wanapenda kuona wanawake wenzao wanaongeza shape?
Yaani mimi ni mmoja wapo au ni mgeni? Hapo ndo sijakuelewa.
Yaani kwamba unapenda kuona wanawake wanaongeza shape wenzako.
Aha. Hapana, kwa kweli binafsi mimi sipendi. Kwa sababu gani? Rizika na alichokupa Mungu.
Mshindi kwa technical knockout dakika ya kwanza sekunde ya 12 ya raundi ya kwanza ni kutoka kona nyekundu, Juma Nasoro.
Unapoenda kuongeza kitu ambacho unajua kabisa Mungu hajakupatia, ina maana unakiuka agizo lake kwamba yeye kakukosea yani. Kwa hiyo unaenda kuweka kile kitu ambacho cha kumkiuka yeye, sio vizuri. Baki na shepu yako uliopewa na Mwenyezi Mungu.
Sawa. Kwa mfano jinsi ulivyo umevaa umependeza, mashallah. Mtu anataka kuja kukuoa wewe, mali yako inakuwa shilingi ngapi?
Mimi nitaangalia pia ni kipato chake. Siwezi kusema mahari yangu itakuwa milioni 1 wakati yeye uwezo wa kushika milioni 1 hana. Yeah.
Tabia gani ambayo inakukera kwa wanaume wa Kitanzania?
Usharobaro jamani, mimi sipendi masharobaro. Mara unakuta mtu kavalia suruali hapa, mara sijui kavaa kofia hivi. Mimi binafsi usharobaro siupendi.
Wewe unapenda nini?
Napenda mwanaume ambaye kwanza awe anajitambua, alafu asiwe sharobaro. Wewe unajiamini. Mwanaume kujiamini bwana.
Kujiamini kwa mwanaume unamaanisha kitu gani hapa?
Namaanisha hivi, mwanaume unapokuwa unavaa sijui mlege, unapokuwa sijui unanywa kiduku, unapokuwa sijui mara umesokota vidredi nini nini, alafu unapita umechonga mara nyusi, umetoboa pua, hapana, unakuwa hujiamini.
Sasa tunaelekea kwenye meza. Karim Mandoka, Mandoka Mtukazi
Kwa mfano Juma Lokole anakupenda wewe. Anataka kukuoa, uko tayari?
Hapana, siko tayari.
Wewe Juma Lokole usimkubali.
Siwezi nikaolewa na msanii.
Kwa Juma Lokole ni msanii yeye.
atapanda ulingoni kutokea kona nyekundu
Kwa nini Juma Lokole usimkubali Juma Lokole na anakupenda tayari?
Siko tayari kuolewa na mtu yoyote, awe msanii, awe mtu ana trend trend mtandaoni, siko tayari.
akicheza dhidi ya Isa Omari.
So Juma Lokole huko tayari kuolewa naye.
Siko tayari.
Hata Diamond akija kukutolea posa na nini kwamba Juma Lokole akuoe.
Siko tayari. Siko tayari.
Kwa nini upende wasanii?
Basi tu kwa sababu binafsi mimi ni msanii, kwa hiyo siwezi nikaolewa na msanii mwenzangu. Yeah, ndio.
Ah, wewe ni msanii? Sema mimi katika fikra zangu nichoona kama mapenzi yanakutesa sana.
Hapana, mapenzi ya intense. Tena niko sehemu salama kabisa.
Na kumbe una mahusiano tayari.
Niko kwenye mahusiano, yani ili jimbo tayari lishachukuliwa. Na aliyelichukua yani yuko vizuri na ndio maana nimekubali.
Ushakutumia nguvu kubwa kumtuliza mwanaume atulie.
Kumtongoza mwanaume kwa kumtuliza kwa nguvu kubwa.
Kumtuliza mwanaume. Yaani upambanie hadi mwanaume atulie. Ushakufanya hivyo?
Nilishawahi kufanya, maana mnapoanza mahusiano mnakuwa sio kwamba mtu unakuta kashatulia. Mtu kwanza unaanza kutamaniwa, alafu yale mapenzi ya ukweli yanakuja.
Refari wa pambano la mwisho ambalo ni mechi kati ya Karim Mandoka aka Mandoka Mtukazi
Kwa hiyo mtu anapokuja kukutongoza sio kwamba direct amekupenda, kwanza anakuwa amekutamani, alafu mapenzi ya ukweli yanakuja baadaye.
Okay, sawa.
ni Emmanuel Mlundwa.
Baada ya kuforce mapenzi, tukio gani ambalo lilikukuta? Ukasema mwana ukome.
Mtumbwi wa Vibwengo
Hapana, kwa kweli hamna.
Uje kuumizwa.
Kidogo tu mpaka umri huu kidogo tu.
Admin Garima tuwasiliane.
Sema tu mimi na ile tabia kwamba nikiumizwa na focus sana kwenye biashara zangu, kwa hiyo nakuwa ile nasahau kwa haraka.
Admin Garima tuwasiliane. Haya, naomba nikipanda mtumbwi wa Vibwengo ndio unapita sasa. Mandoka huyo.
Ushawahi kulala bila kula kwa sababu ya mapenzi?
Hapana, kwa kweli ni kweli kwamba sio kweli kwamba nitaishi eti bila wewe siwezi kuishi, hapana.
Kubwa Joe Engineer.
Bila wewe naishi vizuri kabisa. Sema tu nitakuwa na mawazo kwa muda mfupi na yatakata.
Sio hapo unamwambia bebe yetu mpya hapo.
Abe?
Mashabiki wa masumbwi ambao wamezunguka ulingo wetu, tunawasisitiza tushiriki kwenye zoezi la sensa
Unamwambia bebe yetu mpya hapo. Kwamba sio kweli kwamba unaweza kuishi bila yeye.
Hata yeye mwenyewe anajua.
tarehe 23 mwezi huu, siku mbili tu zijazo.
Anajua kabisa mpenzi wangu sio kwamba bila mimi hawezi kuishi, hapana.
Kwa jinsi tulivyo, kwa wingi wetu,
Anaweza vizuri sana.
Sawa.
sensa ni kwa maendeleo yetu.
Mbinu gani unazotumia ukiona mpenzi wako amekasirika?
Mbinu ya kike ambayo ni siri ya moyo wangu.
Sasa tunamwita ulingoni akitokea kona ya bluu, Musa
Mimi mwenyewe nisije nikawafundisha na wale, siko tayari
Kuna hiyo mbinu special ukiitumia lazima jamaa awe mpole.
Omari.
kabisa. Nilivyo hapa na nilivyo ndani na yeye ni tofauti.
Kocha akikasirika lazima tu atakuwa mpole.
Lazima atacheka kwanza. Kwanza ukiwa na mimi tu lazima ucheke.
Acha masiara. Hebu kwanza watu wakuangalie vizuri. Ukiwa na wewe lazima,
Ukiwa na mimi lazima ucheke. Hata wasanii wenzangu wanaonifahamu wanaelewa.
so mtu akileta na wewe lazima furahi, moyo uyayuke.
Anaridhika tu kuwa na Mary.
Moyo lazima utoe mafuta.
Asiponiona sehemu lazima Mary uko wapi? Nini?
Mapenzi. Eh, bana. Una wivu eh?
Mimi nina wivu tena sana, hasa kwa mtu ninayemkubali, hata kama ni rafiki yangu wa kike, nina wivu.
Sawa, umemwaga sifa zote hapa, tumalizie. Mpenzi wako anaitwa nani? Mtaje tuone.
Siko tayari kumtaja kwa sasa hivi, ila anajijua.
Una wangapi? Kama kweli unampenda lazima utamtaja. Kama kama kweli uko peke yake hata mimi nisingekubali.
Siwezi.
Kama kweli niko peke yangu unanipenda na umesema kwamba unanipenda, unatumia mpaka mbinu za kunituliza, it means kwamba unanipenda, si ndio? Basi nitaje basi, kuwa proud na mimi. Sasa mimi sio, kwani na sura mbaya? Ana sura mbaya?
Nani wewe? Yeye.
Kona ya blue, kona ya blue.
Yaani hana sura mbaya na wala sio mbaya, ila sitomtaja hapa na sitomtaja, nitamtaja siku ile ikifika na wote nitawaalika.
Musa Omari atapanda ulingoni akichezea kona ya blue, na kona nyekundu atakuwa Karim Mandonga Mtukazi.
Kimfano ndo tunamhoji bebi wako hapa. Akagoma kukutaja yeye. Akagoma kukutaja, utajisikiaje?
Nitajisikia vizuri kwa sababu anakuwa na sababu zake muhimu, ila akirudi nyumbani nitamuuliza na lazima atanipa sababu.
Kwenye kona ya Musa Omari
Sasa ndio pale tunapokuja kwamba wasanii wana mambo mengi.
atakuwa akisaidiwa ulingoni na
Hapana, sio kweli. Hata kama
Wasanii sio watu wa kuwaoa na mambo mengi.
bondia wa kimataifa Ibrahim Maokola.
hapana, sio kweli, sio kweli.
Sasa mbona unataka kumtaja?
Siwezi nikamtaja.
Kumpost na mpostiji.
Ninamposti tena sana.
Sasa kama unampost kwa nini usimtaje?
Siwezi nikamtaja kwa sababu hapa ni lazima nitataja jina lake na sio siku rasmi.
Kwa hiyo kwamba kuna watu wanakushikia, watamuiba baby.
Hapana, kama ni kumwiba hawawezi.
Basi sasa tumalizie hapa kwamba mwambie bana, mimi siwezi kukutaja lakini nakupenda.
Kona ya blue, kona ya blue.
Ndiyo, siwezi kukutaja lakini nakupenda na wewe mwenyewe unajua.
Kwa maana hiyo uko proud nayo, unajua wangapi? Wako wengi.
Nimemwambia anajua.
Sasa wangapi hao ambao anajua?
Huyo huyo mmoja.
Au ndo kila mtu anakula kwa urefu kambaya.
Hapana. Kwa kweli mimi na mpenzi wangu sidhani, sijui ya nyuma pazia.
Karim Mandonga tunakuomba ulingoni.
Taja jina la baba yake.
Karim Mandonga aka Mandonga Mtu Kazi,
Siwezi pia.
Jina la rafiki yake mkubwa.
tunakuomba ulingoni.
Siwezi, labda tu nitakachoweza kuwasaidia ni kwamba ni mtu wa Tanga. Kwa hiyo lililo kabili hapa ni Mtanga.
Ni mwenyewe mtu wa Tanga. Mimi Mdigo pia.
Ah, sio kweli.
Mamangu Msambaa.
Hauna nyota.
Afa kama sina basi mtaje.
Siwezi kumtaja.
Kama unamjua mtaje.
Kama namjua nitampenda.
Mimi nakushukuru kwa muda.
Asante.